Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Hii leo kwenye mdahalo wa Mwenge wa Kaunti tunaangazia jamii au makabila madogo humu nchini, na bila shaka ni makabila mengi tu. Labda nijaribu kutaja baadhi ya zile jamii ambazo zimewakilishwa hapa. Pale pembeni tuna Wanubi, hapa tuko na Wandorobo, hapa tuko na Wapare. Hawa wageni wetu pia wanatoka jamii hizo hizo, lakini huyu wa kwanza ambaye amevaa hii shuka ya samawati, yeye anatoka kwa jamii ya Bongomek. Yule ambaye yuko katikati anatoka jamii ya Ilchamus. Yule mwanadada pale anatoka jamii ya Wanubi, na pale mwisho anatoka jamii ya Wapare. Lakini niwatambulishe tu. Houghton Nyoka ni mwanachama wa jamii ndogo ama muungano wa jamii ndogo hapa nchini. Halima Dube ni mwanachama pia wa jamii ndogo hapa nchini. Naye Moses Ole Kachike ni mkurugenzi wa kitaifa katika muungano huo wa jamii ndogo humu nchini, na Charles Nandain ambaye ni mwenyekiti wa muungano huo hapa. Wale ambao wametuletea haya maonyesho ya kitamaduni hapa karibu nami ni Mwatumo Meja, upande huu tuko naye Steven Suza, na pale mwisho tuko naye Salwa Said. Hawa ndio wageni wetu wa leo, watakuwa wanatueleza mengi tu kuhusiana na jamii hizi pamoja na changamoto wanazopitia, kwa nini kuna umuhimu wa jamii hizi kutambulika na serikali. Na ningependa kuanza upande huu ambapo tuna mwenyekiti na wanachama wa muungano huu. Labda nianze na mwenyekiti Moses Ole Kachike, mkurugenzi wa kitaifa Moses Ole Kachike. Mtu akisikia jamii ndogo, hebu tufafanulie jamii ndogo ni kina nani? Ni vigezo gani ambavyo vinatumika kutambua kwamba jamii hii ni jamii ndogo ama kabila dogo katika taifa la Kenya?
Asante sana Mashirima Kapombe, kwanza kwa mwaliko huu wenyu wa kutupatia fursa huu kuja kuzungumzia changamoto ambazo zinakumba jamii ndogo ndogo ama wale tunaosema waliotengwa na walio wachache humu nchini. Tukizungumza kuhusu ni kina nani hawa jamii ndogo ndogo, hawa ni jamii ambao kwa idadi hao wako wachache, na katika katiba letu la Kenya 2010, Constitution 2010, tuko na vipengele muhimu katika katiba yetu. Ukiangalia kama kipengee cha tunaanzia 10, kipengee cha 10 ambayo inaongelea ile Kiingereza inasema National Values and Principles of Governance. Unakuja kipengee cha 11 ambayo inaongelea kuhusu utamaduni. Unaenda vile vile kipengee ya 44 ambayo inazungumzia culture. Lakini ile ya muhimu sana ni kipengee ya 100 na ile ya 260. Hawa jamii ni jamii ambazo zinapatikana katika majimbo yanayozidi 30 humu nchini na wako zaidi ya 79. Ukiangalia katika maeneo ya Kenya, the former provinces, hawa jamii wanapatikana mkanda wa Pwani, wanapatikana Rift Valley, wanapatikana Western, wanapatikana Nyanza, wanapatikana hata maeneo ya vile vile Northeastern, kote 30. And so our community wako wachache kwa namba. Ukisema minority na useme marginalized. Minority kwa sababu wako wachache katika idadi. Marginalized kwa sababu wamekuwa wametengwa kwa muda mrefu.
Naam.
Na kwa sasa hivi serikali yetu ya Rais Ruto imeweza kuweka kitengo muhimu na ikaweka mkurugenzi pale. Ile kitengo sasa ni kama ile tunasema kwa Kiingereza service point. Hawa jamii wote unaowaona hapa wamejipanga, wako na viongozi wao, wanafanya kazi na kitengo hile ili kuhakikisha mambo yao inaenda barabara.
Naam. Labda nimhusishe pia Charles Nandain ambaye ni mwenyekiti. Charles, labda unaweza kutueleza kwa kifupi, manake hii idara katika serikali ilianzishwa wakati ambapo Rais Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa serikalini pamoja na naibu wake ambaye sasa ni rais. Kati ya muda huo ambapo idara hii ilipoasisiwa katika afisi ya rais hadi sasa, ni mambo gani ama ni mikakati gani ambayo imewekwa kuhakikisha kwamba maisha yanakuwa mepesi kidogo Kwa hizi jamii ndogo?
Kwanza tangu huyu rais, tangu vile alikuwa makamu wa rais, akaweka kile kitengo ya kwanza, na kile kitengo kiliweza kutembelea na kuwachambua wale wenye tumesema 79 communities. Na wale 79 communities wakakuwa listed na pia wakatembelewa na serikali. Wakaita wale viongozi wao, kama sisi sasa pia tukajitokeza na tukaanza kuja pamoja kama jamii, wale walikuwa wachache. Vile huyu rais vile alichaguliwa akawa rais, akainua ile kitengo ya small department ikawa a unit kwa presidential unit. Na tukapewa director yule mwenye sasa tunafanya naye. Tunaona kuna maendeleo mema kwa sababu ya ile unit wameanza kuifanyia kazi ya kuja na policies na tufanye ile constitutional proposals katika parliament ya kuweza kutambua hao wote jamii. Tunaona kuna progress, na hata vile sisi pia tunakuja pamoja saa vile hii weekend tarehe 17 wale wote wenye walikuwa wametambuliwa tunakuja pamoja ili pia tujitambulishe, alafu tuulize serikali kusema sisi pia tuko.
Naam. Halima, wewe unatoka jamii ya Wanubi ambao kwa miaka mingi kama jamii hizi zingine ndogo zimekuwa zikijaribu sana kuhakikisha kwamba mnapata utambulisho kutoka kwa taifa la Kenya. Tueleze hiyo safari imekuwaje na kama kuna chochote ambacho kimefanyika haswa baada ya kutolewa kwa zile title deeds na serikali, nadhani ilikuwa mwaka wa 2017 katika eneo la Kibra. Tueleze hii safari imekuwaje katika yani taifa la Kenya kuweza kuwatambua Wanubi kama Wakenya.
Kwa kweli asante sana Mashirima. Kwa kweli hii safari imekuwa ndefu kwa kama kabila ndogo, kwanza kukosa wawakilishi kwenye bunge na katika nyadhifa tofauti za uongozi. Na hiyo imesaidia, manake kuna kupatiwa cheti cha ardhi, lakini kuna mbinu ambazo taratibu ambayo zinahakikisha kwamba bado haiwapatii ile umuhimu wa ile karatasi. Moja kati yao naweza zungumzia ni kodi. Utapata ukiangalia kama jamii kuna kodi ambayo inatozwa pale, bado maendeleo haijaanza, na kabla maendeleo haijaanza inahakikisha kwamba jamii haiwezi kufaidika na ile ardhi, na bado asipofaidika kodi inaendelea. Kwa hivyo inakuwa kama pia changamoto kwa jamii. Na pia bado tukiangalia kwamba hakuna yeyote katika nyadhifa za uongozi kuweza kusaidia hii sauti isikike, waweze kusaidika, inaleta changamoto kubwa sana.
Naam.
Kando na hiyo, tukiangalia pia kusaidiwa kimaendeleo, manake ukiangalia jamii nyingi ambazo ziko zimetengwa, wakati mwingi population nyingi haina ile naweza sema economic empowerment. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa kuweza kuhakikisha kwamba inajiendeleza kipekee. Na kwa hiyo muda huwa inaenda, na kuna pia baadhi ya wanasiasa ndani ya jamii, manake unaelewa wakati ule wale wako katika jamii kisaikolojia pia hawako tayari kimfuko, kifedha, kihela. Kwa hiyo hiyo mikakati ambayo serikali inaweza kusaidia ni kuhakikisha kwamba utekelezi wa ile kutumika kwa ule ardhi umehakikishwa kwamba umefanyika, na kusaidiwa kwa jamii, labda kuwapatia capacity building awareness, wataweza kutumia aje ndio waweze kuendelea. Lakini kupatiana cheti inakuwa ni kama umepeana sera bila hatua ya kutekeleza.
Na kutekeleza ndio kitu muhimu zaidi kuliko ile cheti. Kwa hiyo hiyo ni kitu moja ambayo kama jamii ya Wanubi tungependa sana tusisitize, na tunaomba serikali iangalie hiyo, mbali pia na kuhakikisha kwamba angalau nyadhifa za uongozi kuna wale ambao wanaweza kuzungumza shida ya watu ambao wako katika hizi jamii ndogo zilizotengwa.
Naam, naam, bila shaka.
Asante.
Houghton, Wapare wengi wafahamu Wapare kutoka Tanzania, maanake nadhani idadi yao iko kubwa katika taifa la Tanzania ikilinganishwa na taifa la Kenya. Hebu tueleze Wapare wanapatikana wapi hapa Kenya na tamaduni zao ni za aina gani?
Asante sana Kahirima. Kwa majina naitwa Houghton Nyoka kutoka jamii ya Wapare. Wapare walitokea maeneo ya Malindi, na katika safari ya kwa sababu walikuwa wengi ni wachungaji ng'ombe, mifugo, na walikuwa wanatembea sehemu moja hadi nyingine. Walifika Mombasa, Malindi, wengine walikuwa assimilated wakawa Giriama, wengine wakakaa kule Kilifi, wengine wakaja Mombasa wakawa Swahili. Wakiendelea Mariakani, kuna wale walikuwa huko, wakaenda na safari yao mpaka wakafika Kasigau. Hata wakati wa ukoloni kuna chief, senior chief wa Kipare alizikwa akiwa hai kule na wa British miaka hiyo ya ukoloni, kwa kutowatii na kutoa siri nyingine kwa Wajerumani.
Naam.
Basi wakatembea mpaka sehemu za Taita. Kuna sehemu inaitwa Kishushe. Kishushe ni jina la Kipare, yani inge.
Ala.
Unajua kuna scorpion ama inaitwa inge, Kipare wanaita Kishushe. Hiyo
Mimi basi nimejua Kishushe ni jina la Kitaita, leo umenifunza.
so Wapare ndio walikuwa sehemu yao ya kuchunga ng'ombe. Wakaendelea wakaenda kusettle Taveta, wengine wakaenda Tanzania, sehemu mbalimbali za Tanzania.
Naam.
Wakati mkoloni alipogawa mpaka, Wapare wengi walibaki sehemu ya Tanzania, walio wachache wakabaki Kenya.
Naam.
Na mwaka wa 1909 Wapare walikuwa wameandikishwa na British kwamba ni Wakenya katika register ya Kenya. Hata ukienda kwa archives za Kenya wako registered kama Wakenya na British. Na kuna Wapare wengi walikuwa katika serikali ya Kibritish wakifanyia Kenya serikali. Wakati wa uhuru, before uhuru mpaka uhuru wakabaki bado kwa serikali, wakiretire kwa serikali Wapare, kuonesha ni Wakenya. Lakini baada ya Kenya kuchukua uhuru, shida ilianzia hapo, kwa sababu hawakurejistiwa katika makabila ya Kenya. Ikawa sasa wanalazimishwa kujiandikisha na makabila mengine kama Wataveta, Wataita na wengine, ambapo ndio shida Wapare ilianzia hapo. So mpaka sasa Wapare wanapigania haki yake ya kutambuliwa kama Wakenya. Hiyo ndio shida kubwa wako nayo. Walipewa code number J2 Pare ya waweze kupata vitambulisho na ingine, lakini hawajawahi kuwa gazetted kama kabila la Kenya.
Ala.
Kwa hivyo wanakosa nafasi nyingi za serikali, hawapati hizi appointment za serikali, hawapati. Alafu hii kipengele ambao tunaita article kwa Kiswahili tunaita makala ya 56 ambayo tunasema hatua ya sawazishi. Hatua sawazishi kwa kimombo tunaita affirmative action. Hiyo ni hatua ambayo serikali inafaa kuchukua katika minority wote Kenya nzima, ili kama ni nafasi inatokea ya uwaziri, anaona hawa walio wachache ama minority haja qualify kuchukua ile nafasi. Affirmative action kuchukua hatua bila kuangalia zile sheria na vikwazo vilizowekwa. Wanaweza sema waziri anataka degree, lakini affirmative action seme katika hii jamii tumechukua huyu hana degree, ako na diploma. Yani unaenda kupita kiwango cha sheria. Ndio maana ya affirmative action. Serikali iweze kulete usawazishi wa wanyonge, walio wachache na walio wengi.
Naam. Moses, hili swala la utambulisho, kwa nini ni muhimu sana kwa serikali ya Kenya kutambua hizi kabila ndogo ndogo? Italeta tofauti gani ama inaleta tofauti gani wakati ambapo rais anaweka ile hati kwamba jamii hii sasa wametambulika kama mojawapo ya makabila nchini?
Asante sana Mashirima Kapombe. Ni muhimu sana kwa serikali yetu ya Kenya ama rais wetu kupatia hizi jamii ndogo ndogo recognition ama utambulisho. Maana ya hiyo ni kwamba unapata kama vile walizungumza, hizi jamii nyingi zao ukiangalia kama ile Public Service Employment Portal, wakati watoto wao wanaenda kutafuta ile ajira ama kuapply kazi online, wanapata makabila yao haiko pale, kama sasa Pare, Bongomek, Ilchamus ama one of those 79 wanapata kwamba hawako kwa ile inaitwa public portal employment, public employment portal. Jambo lingine ni kwamba ni muhimu kutambua, uliona kwamba mwaka uliopita wa 2023 tuko na ndugu zetu katika jamii walio wachache wanaitwa stateless ama wale ambao hawana uraia. Mojawapo ni kama Makonde wako Kwale, Pemba pale Kilifi, tuko na jamii inaitwa Swaka Kwale na tuko na Shona hapa Kiambu. Hawa ni watu ambao waliweza kukuja kutoka nchi zingine jirani kama Mozambique, Zimbabwe na wamekuwa sasa part of Kenya. Ndiposa rais akachukua hatua akasema awapatie ile inaitwa citizenship, uraia. That is, hiyo ni njia moja ya kupatia our recognition hili na wao wajihisi kama Wakenya. Vile alisema ndugu yangu Nyoka, kuna jamii inaitwa Munyoyaya iko Tana River. Waliweza kupiga hatua wakatembea miguu kutoka Tana River wakapitia Makueni mpaka Nairobi. Jambo ambao walikuwa wakililia ni kwamba wanataka wapatiwe hiyo code yao, kwa sababu unajua wakati Kenya inapoenda baada ya miaka 10 kuhesabu watu katika nchi, unapata ile code ni muhimu sana. Kama jamii yako haina ile code, hakuna vile utaweza hesabika, na mgao wa kitaifa ikifanywa, unapata hizi jamii zinawachwa nje. Ukiangalia mambo ya employment, kazi, ajira katika serikali ni changamoto kubwa sana. Watoto wao wanaenda shule wanakosa nafasi. Vile vile recognition ni muhimu kwa sababu stakabadhi muhimu kama kitambulisho hawawezi kupata. Ndugu zetu Makonde, Pemba wamekuwa na changamoto sana kwa sababu unapata mzee ako na miaka 90 hana hata ile inaitwa birth certificate, hana ID. Na unajua Mashirima, ukikosa zile stakabadhi muhimu Kenya, huwezi enda shule, peleka watoto shule, huwezi pata ajira na hata unahangaika kufanya biashara. Kwa hivyo wana hiyo malilio, na tunashukuru kwa sababu serikali imepiga hatua, na sisi pia kama hizi jamii tumejitokeza kuzungumza hadharani kusema tunataka hiyo recognition.
Na tunaweza kuendelea kusikiza kutoka kwa jamii mbalimbali ambazo zimewakilishwa hapa kuhusiana na changamoto ambazo wako nazo. Manake Wapare wako na changamoto zao, Ilchamus wako na changamoto zao, lakini ukija pamoja unaona kwamba hizi changamoto zinalandana, na ni swala ambalo bila shaka hii idara ambayo iko chini ya serikali ya kuangazia masuala yao itakuwa inatekeleza ama inajaribu kutatua matatizo ambayo yaliyopo hapo. Mtazamaji, tunapumzika tu kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Usiondoke hapo ulipo.